Kila mtu anaongea kuhusu wamachinga sasa hivi. Na wamachinga sasa inaanza kuonekana kama vile hoja ya watu fulani dhidi ya watu wengine. That is wrong. Na ninapenda hapa nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alisema hawa watu wapangeni, wawekeeni utaratibu, msiwavuruge au kuwabuguzi au kuwaonea au kuwatendea ndivyo sivyo. Maelezo ya ziada na tafsiri ni ya kwangu. Ndicho Mama Samia alichosema. Lakini nikitizama kinachofanyika ni kinyume. Sasa hapa nikisema we bwana nuna usinune, mimi sijali. Kinachofanyika kwa wamachinga sio sawa. Sio sawa. Na mimi nimepeleka watu. Si mbunge, nimepeleka watu. Nimepeleka watu kwenye maeneo ambayo watu wameambiwa wahame, nimepeleka watu kwenye maeneo ambayo watu wamehamishwa. Baadhi ya viongozi wetu wameitafsiri potofu kauli ya Mheshimiwa Rais. Na mimi naweza kusema kabisa hapa na nidiri kusema, na ninasema pia mbele ya Chama cha Mapinduzi, chama chetu ambacho mimi ni mwanachama, walioenda kutekeleza kule ni tofauti na dhamira ya Mheshimiwa Rais. Kwa mfano, sasa hapa nitashuka dhamira, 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 dhamira. Dar es Salaam wameambiwa wameongezewa siku 12. Siku 12 zinafika mwisho wa mwezi huu. Kabla siku 12 hazijafika, wajomba wamepita usiku, wamebomoa vibanda na wamechukua mali, wamekwenda nazo. Sasa mimi sidhani Mama Samia kawatuma ndugu zetu, viongozi wenzetu kwenda kufanya matendo ya kidhalimu namna hiyo. No, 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 no. That one is not right. Haya, sehemu nyingine Mwenge pale, Mwenge. Mwenge wale watu wanaambiwa wamezagaa pale, kweli wako wengi tu pale. Wale watu wanawake zao wana heshima, wanarudi nyumbani, baba amerudi, anafanya biashara Mwenge. Umewaambia ondokeni mwende maeneo mliopangiwa. Natoa mfano wa Mwenge, nilishatoa mfano wa Masaki. Masaki walipewa siku 12 mpaka mwisho wa mwezi, wamebomolewa juzi, wamefukuzwa wote pale. Nilisema kwenye kipindi kilichopita hapa, nimeenda nimetuma watu wameenda kufuatilia tena pale Masaki mwisho, wateja wao madereva wa daladala, kwa sababu ni kituo cha mwisho, mayaya, walinzi wa makampuni, wafanyakazi wa ndani wa eneo lile. Kile kieneo mmewafukuza kimebaki wazi, faida yake nini? Mheshimiwa Rais alisema wapangeni. Hivi mngetengeneza pale vizuri, pakapangwa vizuri, pakapigwa pavement blocks na nini, wakapewa vieneo pao, watu si tutakwenda kula pale, si tutakwenda kula pale. Sasa mmewafukuza pale, nauliza pale Masaki mwisho mmewaambia waende wapi? Watu wanalia machozi, wanalia machozi, na kuhakikishia hata tukiwauliza viongozi wetu wa CCM, huo sio msimamo wa Chama cha Mapinduzi, sio. Na nitakusomea hapa katiba ya chama inavyosema, na nitakusomea hapa katiba ya nchi inavyosema. No, that is not right. Hasa pale Mwenge wanawaambia nendeni kule njia ya Coca-Cola viwandani, ndio mlikopangiwa. So kweli Coca-Cola kule, yani ukitoka pale Mwenge kama unaenda Coca-Cola kule pale kuna sehemu upande wa kulia, hiyo sehemu si salama, iko barabarani na kumeshakuwa na ajali kibao na watu wamekufa pale.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.